Okay, kwanza ningependa kuzungumzia ile incident ilifanyika hapo Kilimani ambapo mbunge wa Embakasi East Babu Owino alikuwa confronted na MCA wa Kilimani kwa njia ambayo sisi tunauliza maswali. Huyo MCA alijua aje Babu Owino ako kwa hiyo restaurant na akafika hapo, na wakati alifika alikuja ni kama mtu mwenye amekuja vita. Mimi kwa mara ya kwanza nikisikia instance nilikuwa nafikiria ni Babu Owino kwa sababu anakuanga na hasira, ni yeye ndiye alianzisha hii maneno. So kufuatilia maneno niliona huyo MCA Alai yeye ndiye aliconfront Babu Owino, na sisi tunajua ukweli. Babu Owino alitangaza ya kwamba anataka kusimama gavana Nairobi. Tunajua ukweli Babu Owino haungi mkono serikali ya broad based. Tunajua ukweli Babu Owino yeye ako na uhusiano na watu wa United Opposition. Sasa mimi nataka kusema hii nchi tumetoka mbali, na tulisema the main role of any government is to protect life and property. Na license gun holders in Kenya, they were given instruction on how to use their guns. You cannot just remove a gun and appoint someone. In fact, you are only supposed to use a gun when your life is under threat. So for this instance, Alai came to attack Babu Owino and it is open. So mimi nauliza serikali kwa sababu sisi tumepoteza watu wengi. Juzi tumesika Jirongo ambaye aliuliwa wakatanganyia accident. Saa hii pia individuals, eh? Individuals kama Alai anaweza confront mbunge. Unajua MCA wanajiitanga waheshimiwa, lakini kisheria MCAs are not honorable members. In law they are not honorable members at all. The honorable members are members of parliament and maybe senators. Even governors are not supposed to call themselves honorable members. That is, we call them just in total disregard of the law. But the honorable members we have in this country are members of parliament and the Senate. So an MCA attacking a member of National Assembly, alafu mpaka saa hii serikali haijachukua hatua yoyote. Sasa mi nataka kuambia Rais William Ruto, sisi tumepoteza watu. Juzi Jirongo aliuliwa na watu wakatanganya ni accident. Tumengojea ripoti, hatuna ripoti. Sasa hii ya Alai ambayo ameenda kuattack mtu, kila mtu anaona Alai ndio alikuja kuattack Babu Owino, akampoint gun, that is murder attempt. So I expect by now, in fact the report is saying that the person who separated them, he was a DCI. That DCI could not have left Alai to go home. Alai should be in jail as we talk. He should be arrested, maybe freed on bond. But not that he wanted to shoot someone. Maybe by good luck, someone rescued the other. Then you leave this one scot free. What country are we living in? Na ndio maana si tulisema mnataka watu wajilinde ama tufanye namna gani? Kwa sababu mi najua sasa ile yenye wanafanyana hapa na Robert Alai tena kuchukua sheria ni kusaidia. Labda hujui, tukiwacha hii maneno utasikia kitoko kitoko tena wamepatana. Na kusema ukweli, Babu Owino akiamua atang'oa makende ya Robert Alai. So mimi ninaambia serikali tusifikishe inji kwa kiwango ambacho kila mtu ataamua kujilinda. Tukiongea maneno ya gun holders, people are licensed to hold guns. Kuna huyu mtu ambaye alikuwa in charge of firearms in Kenya, ambaye alikuwa ni Msomali, someone from Somali's community, anaitwa Rashid. Wakati Rashid alikuwa anasimamia small firearms, Alipatia kila mtu bunduki bila kutumia sheria. Ukienda Eastleigh, oria wote wako na bunduki. Ilikuwa last month, ilikuwa around November. Hapa Mlolongo iko oria alikuwa ameita fundi amtengenezee gate. Fundi akamtengenezea gate. Wakati huyo oria alifaa kumlipa hakuwa. Sasa fundi akirudi jioni kudai malipo yake, na maybe sijui hakuwa ameridhika na kazi. Ugomvi ugomvi kidogo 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 kidogo, huyo oria alipiga huyo mtu risasi na kaua. Huyo mwenye aliuliwa alikuwa anaitwa Kimani. That oria man is still walking scot free. So me, I'm calling upon the state, if you have been giving out firearms without considering the law or without considering the manner in which you are giving those people or the people who want to possess firearm, then you need to repossess all the firearms. Hizo mabunduki zote zenye wamepatia watu kutotumia sheria. Nimesema huyu Rashid alipatia oria wote bunduki for instance, na alipatia mtu yeyote mwenye alikuwa na pesa na bunduki. Mimi kama ningekuwa ndio nasimamia hiyo maneno, mtu kama Alai siwezi mpatia bunduki. Kitu ya kwanza hana pesa. Kitu ya pili, huyo mtu ukimwangalia hata vile anaandika kwa Twitter kila wakati, is someone who is high tempered. So why should you give someone like Alai a firearm? Hmm? Huyo mimi kama ni mimi ndio nasimamia bunduki, hata kama ni amekuja na pasta kwangu, I will not give him a firearm. So we are saying if the life of Babu Owino is just the life of Oscar Sudi, life of William Ruto, life ni kama maisha tu ya hata mtoto wa Ruto ama nani. Kama ni mtoto ya Ruto ndiye angekuwa pointed na hiyo gun, ama Oscar Sudi ndiye alinusurika hiyo kifo ya bunduki, saa hii Alai angekuwa ako ndani ya seli. So if Ruto is not going to arrest Alai, then Ruto will be telling Babu Owino, wewe na Alai endeleeni kutafutana. Tumesema hakuna mtu anastahili kupoteza maisha. Sisi juzi tulipoteza Cyrus Jirongo, watu wengi bado wanalia kwa sababu alikuwa anasaidia watu. Huyo mtu alikuwa mfanyabiashara, ameajiri watu. Saa hii even if that man was a factor in this economy because he was running business here and there, kumuondoa umeaffect mpaka uchumi. So the road to Singapore ianze na sanity. Let us have sanity in our leadership. Let us respect the rule of law. Let us, even if it is you are a close friend to the president, you can't do anything and go scot free. Unajua Alai ako kwa protest, nani ajui? So usipokamata Alai leo, tutajua Alai was sent by someone, because now you are eliminating people using you even lying to people that an accident has occurred, kumbe mtu ameondolewa. Sasa hii ya Alai nayo investigation gani mnataka kufanya? Alai alifaa tu anyang'anywe bunduki na aende kwa seli ajitoe na bond. Usipofanya hivyo utakuwa unaambia Babu Owino, wewe na wewe tafuta pia Alai. Siku nyingine wakikutana nayo na Babu Owino, maybe Babu Owino atafikiria Alai anataka kumpiga, yeye akuwa wa kwanza. So hatutaki kupoteza maisha ya mtu yeyote, na nasema na narudia, firearms Kenya zilipeana bila kufuata sheria. Kuna watu wanaua wengine wengi kutumia hiyo vitu usiku. Hata hao majangili wadogo wadogo wanatuhangaisha hapa Nairobi. They are being given firearms by licensed fire holders. Hmm? Na tukiendelea hivyo ikifika wakati wa election itakuwa aje? You have no authority over confronting someone that he insulted your wife. What kind of nonsense is that? It doesn't even make sense. Na nimesema kuna tofauti ya MCA na mjumbe. Mjumbe ni mheshimiwa. MCA, they are not supposed to be called honorable members. They regard themselves too high, the way even governors are regarding themselves, they call themselves his excellencies. They are not supposed to be called themselves excellencies because they are not leading a country. Hmm? So mimi ninasema Robert Alai akamatwe, ashtakiwe because of murder attempt, alafu wafuatilie ukweli waone ni nani alikuwa na makosa. Hata kama ni Babu Owino ndiye alitoa bunduki, anastahili kukamatwa, ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Hiyo tu peke yake ndio itasaidia hii nchi yetu. Otherwise we will continue crying for law, we will continue crying for rule of law. Saa hii nimeona siasa inaendelea moto moto. Mimi nataka kuambia I want to tell the state, prepare, because people are only challenging you on the basis of ideas, on the basis of policies. So if they defeat you, I told the president that if you are defeated today and someone took over from you, and that person is not a good person, definitely you might come back in 2032. The same way people, Kenyans wish nowadays, most Kenyans, they could wish that they find the name of William Ruto, nani, Uhuru Kenyatta on ballot. They can vote for him easily. Wakenya wote sahii wenye walikuwa wanakataa Uhuru Kenyatta baada ya kupima uongozi ya William Ruto, sahii ukiwapatia Uhuru Kenyatta watampigia kura mara moja sana. So mimi naambia Mheshimiwa Rais kuacha kutumia intimidation. Kila mtu mwenye ako kwa broad based ajue akifanya makosa kama vile Alai amefanya akamatwe. Ukithreaten ni mbunge na ni mbunge ndiye anatengeneza sheria, utakuwa unatuambia nini? Alai yeye ni mbunge wa county. Hawa ni watu wa local authority, watu wa ugatuzi. They are not honorable members. So if we can threaten a member of National Assembly, then this country is at high risk. Tunataka wabunge wajadili hii maneno because the security of people has become now a major problem in our country. Saa hii unaona Sifuna anaongea maneno, yeye acha kutukana, anakuchallenge tu on ideas. Wewe pia challengeana na yeye, ukimshinda weka watu wako wapigane na Sifuna. If they defeat him ideologically, well and good. If opposition defeat you by maybe coming up with an alternative views and most of Kenyans wapende hiyo views, wakikushinda it is good for the country. Sisi ukimaliza miaka yako saa hii mwaka ikiisha, tutaanza kujiuliza bottom up ilikuwa inamaanisha aje? Tuangalie ni what have you achieved, tuangalie the road to Singapore because that is what we are basing on. You want to know, are you preparing Kenya to reach the level of Singapore? Or this kind of nonsense we are seeing around in security, even people who call themselves honorable members, and they are misbehaving, they want to shoot each other. Is that a country that we are leading? So mimi, I want to put this matter to the Inspector General. Please, sanya hizo bunduki zote zenye watu wako nazo. Hao watu hawakupewa bunduki kulingana na sheria. Mi mwenyewe I wanted to firearm when I was running for member of parliament in Embakasi South. That time when I visited a police station in Embakasi, they gave me condition in which I should operate with that firearm. Then I find it was not friendly to me, so I did not take it. So those who were given walipatiwa kupitia njia gani? Because inaonekana Alai haelewi sheria ya bunduki. Hiyo unatumia wakati your life is under threat. Even a policeman cannot use firearm if his life is not in threat, is not under threat. He can't use firearm. So Alai akamatwe. Msipokamata Alai, mimi nimesema Babu Owino naye akirevenge atang'oa yeye makende. Asante.